Mshindi wa tuzo ya Nobel ya amani ya mwaka 2018 Dr. Denis Mukwege ametangaza kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa DRC Desemba mwaka huu. Licha ya ukweli kwamba serikali ya Marekani haijafungwa, lakini inaonekana kuna wiki nyingine ya mivutano huko Capitol Hill. Mbunge mconservative ameahidi kuendelea bila ya kusita na juhudi zake za kumwondoa spika wa bunge Mrepublican Kevin McCarthy. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine studioni ni mimi Mary Mgawe. Tutakuwa na habari za michezo hapo baadaye. Tunaanza na taarifa kwamba mshindi wa tuzo ya Nobel ya amani Dr. Denis Mukwege, bingwa wa magonjwa ya kina mama, ametangaza kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa DRC Desemba mwaka huu. Mukwege alishinda tuzo ya Nobel ya amani mwaka 2018 kutokana na juhudi zake za takriban miongo miwili ya kupambana na manyanyaso ya kingono. Alitangaza mbele ya kundi kubwa la wafuasi wake katika ukumbi wa mikutano kwenye mji mkuu wa Kinshasa. Akiwa na jina la utani mwanaume anayerekebisha wanawake, daktari huyo mwenye umri wa miaka 68 amewatibu mamia ya waathirika wa ubakaji wakati wa vita katika hospitali ya Panzi aliyoianzisha mashariki mwa Kongo ambako kulikuwa na vita mwaka 1999. Atagombea dhidi ya Rais Felix Tshisekedi ambaye muhula wake wa kwanza uligubikwa na mzozo wa uchumi, majanga na hali mbaya ya usalama upande wa mashariki, ambako kundi la waasi la M23 lilianzisha mashambulizi makubwa. Kiongozi wa upinzani Martin Fayulu aliyeshika nafasi ya pili nyuma ya Tshisekedi katika uchaguzi wa mwaka 2018 alisema mwishoni mwa wiki kwamba naye atagombea. Tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine hapa Marekani kwamba licha ya ukweli kwamba serikali ya Marekani haijafungwa, lakini inaonekana kuna wiki nyingine ya mivutano huko Capitol Hill. Mbunge mconservative ameahidi kuendelea bila kusita na juhudi zake za kumwondoa spika wa bunge Republican Kevin McCarthy. Mwandishi wa VOA Veronica Balderas Iglesias anatupasha zaidi, na hapa Harrison Kamau anasimulia taarifa yake.
The bill is passed.
Ni mswada wa kufadhili serikali kuu kwa muda mfupi ambao ulipitishwa na bunge siku ya Jumamosi na kutiwa saini na Rais Joe Biden, ambao utaiweka wazi serikali kuendelea na kazi zake hadi katikati ya mwezi Novemba. Lakini Biden alionya Jumapili dhidi ya kurejewa tena mchakato wenye vurugu ambao ulisababisha kupitishwa kwa dakika za mwisho kwa mswada maalum ambao uliepusha serikali kufungwa.
The brinkmanship has to end.
Hali hii lazima imalizike na kusiwepo mzozo mwingine. Hakuna kisingizio cha kuleta mzozo mwingine. Kwa hiyo nawasihi marafiki zangu wa Republican katika bunge kutosubiri. Tusipoteze muda kama mlivyofanya wakati wa majira ya joto. Pitisheni bajeti ya mwaka mzima iliyokubaliwa. Heshimuni makubaliano ambayo tumeyafikia miezi michache iliyopita.
Hata hivyo, malumbano huenda akajitokeza huko Capitol Hill. Wakonservative wa mrengo mkali wa kulia hawajafurahishwa kwamba spika wa bunge Kevin McCarthy aliwafuata wa Democrat ili kupitisha mswada wa muda wa kufadhili serikali. Kumwondoa spika ndiyo kipaumbele cha juu kwa mbunge mconservative wa Republican Matt Gaetz.
In January,
Mwezi Januari, ili kuupata uspika, Kevin alikubali baadhi ya mambo yaliyohusu matumizi. Wabunge wa Marekani wamepiga kura ya kukubali au kukataa kuhusu ufadhili mzima wa serikali. Huu ni ukichaa. Ndiyo sababu tuko katika deni la takriban dola trilioni 33. Tunataka kuzungumzia suala moja tu la mswada wa matumizi. Aliweka nia ya dhati katika hilo na akavunja hayo makubaliano.
Majibu ya McCarthy yalikuwa ya kikaidi. Alionekana kwenye kituo cha televisheni cha CBS katika kipindi cha Face the Nation.
So be it,
Liwalo na liwe, hebu tufanye hili tulimalize na tuanze kutawala. Kama amekasirika kwa sababu alijaribu kusukuma mipango yake na mimi nimehakikisha kuwa serikali haifungwi, basi haya na tupambane.
Bila ya kujali jinsi itakavyokuwa, mwafaka wa pande mbili utaendelea ili kutoa njia ya kwenda, alisema Rachel Snyderman wa kituo cha Bipartisan Policy.
Kuna mwafaka wa pande mbili ili kuunga mkono ufadhili wa ziada kwa Ukraine, kuwasaidia wanajeshi wetu na kuhakikisha kwamba ulinzi wa mpakani nao unafadhiliwa. Hivyo nadhani hayo ndiyo tutayoyaona. Unajua, hatua kwa vipaumbele hivyo ndiyo zitashughulikiwa katika wiki zijazo.
Ukraine na dunia kwa ujumla watakuwa wanaangalia kwa karibu sana, alieleza mtaalamu wa sayansi ya siasa Oscar Pocasangre.
I think
Longer term, we do need to focus more on
Nadhani kwa kipindi kirefu tunahitaji kulenga zaidi kwenye mageuzi ya kimfumo ya taasisi na kubuni njia za kuwa na vyama vya siasa zaidi katika bunge ambao vitasaidia kuweza kufikia mwafaka katika mihimili hiyo, kinyume na kuwa na malumbano yasiyokwisha katika hivi vyama viwili vikuu vya kisiasa.
and find ways of having more political parties in Congress more consensus in the legislative body, back and forth these two very polarized parties.
Pocasangre alieleza kwamba utulivu zaidi wa kisiasa huenda ukaumiza hadhi ya Marekani pamoja na hali ya kiuchumi. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Wakati huo huo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Jumatatu linatarajiwa kupiga kura azimio litakaloshuhudia kikosi cha kimataifa kikiongozwa na Kenya nchini Haiti kupambana na ongezeko la ghasia za magenge. Baraza hilo lenye nchi wanachama 15 linatarajiwa kutengeneza muundo wa kazi wa kuidhinisha upelekaji wa jeshi kwa kipindi cha mwaka mmoja na kufanyiwa tathmini baada ya miezi 9. Kama litaidhinishwa na UN, Kenya itapeleka maafisa 1,000 wa polisi Haiti ifikapo mwezi Januari mwakani. Bahamas, Jamaica na Antigua zimesema zitashiriki katika kikosi hicho. Jeshi hilo litasaidia kutoa mafunzo kwa polisi wa Haiti na kujenga miundombinu bora ambayo ilikuwa inadhibitiwa na magenge ya kihalifu. Marekani imeahidi dola milioni 100 kukisaidia kikosi hicho. Haiti imetaabika kutokana na magenge ya kihalifu kwa muongo mmoja sasa, lakini wimbi la ukatili la karibuni limeenea tangu Julai mwaka 2021 alipouawa Rais Jovenel Moise. Magenge ya kihalifu yamechukua udhibiti sehemu kubwa za nchi, yakisababisha vitisho kwa wakazi na kuua mamia ya watu. Katika habari nyingine, rais wa mpito wa Gabon aliyetimuliwa na kiongozi wa Jamhuri ya Africa ya Kati mwishoni mwa mwezi Agosti amepokea uungwaji mkono kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Kongo baada ya kukutana na mwenzake akiwa na lengo la kuboresha uhusiano na kupunguza kutengwa kwa Gabon. Jenerali Brice Oligui Nguema alimtimua Ali Bongo Ondimba mwenye umri wa miaka 64 aliyetawala Gabon tangu mwaka 2009 muda mfupi baada ya kutangazwa mshindi katika uchaguzi mwezi Agosti. Matokeo ya uchaguzi yalielezwa na upinzani na viongozi wa mapinduzi kuwa yalikuwa ya udanganyifu, ambapo pia waliushutumu utawala wake kwa ufisadi ulioenea na utawala mbaya. Chini ya utawala Ali Bongo, uhusiano baina ya Gabon na nchi jirani ya Kongo ulikuwa na mvutano mkubwa. Oligui alisema ziara yake inalenga kuboresha uhusiano na kupunguza kutengwa kimataifa kwa Gabon kufuatia mapinduzi. Wakimbizi kutoka Nagorno-Karabakh wameendelea kuingia Armenia kufuatia mashambulizi ya Azerbaijan wiki iliyopita. Maafisa wa Armenia walisema zaidi ya asilimia 70 ya watu wa Nagorno-Karabakh wamekimbia eneo la kikabila la Armenia nchini Azerbaijan kuelekea nchi jirani ya Armenia. Jeshi la Azerbaijan liliwatimua wanajeshi wa Armenia katika operesheni ya saa 24 wiki iliyopita na kulazimisha mamlaka zinazotaka kujitenga kukubali kuweka silaha chini na kuanza mazungumzo ya juu ya kuunganisha tena kwa Nagorno-Karabakh ndani ya Azerbaijan baada ya miongo mitatu ya utawala uliojitenga. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limesema mahitaji ya kibinadamu yameongezeka huku kukiwa na wakimbizi 100,000 wanaowasili chini ya wiki moja. Na mawaziri wa mambo ya nje ya Umoja wa Ulaya wamekutana mjini Kiev kwa mara ya kwanza kabisa nje ya umoja huo hii leo, wakitangaza uungwaji mkono wao baada ya mgombea aliyeunga mkono Russia kushinda uchaguzi nchini Slovakia na mbunge wa Marekani kuondoa msaada na bunge la Marekani kuondoa msaada kumradhi na bunge la Marekani kuondoa msaada kwa Ukraine kwa vita katika mswada wa matumizi. Kiev ilipuuzia mivutano ya pande mbili za Atlantiki, haswa matarajio kwamba kura ya bunge la Marekani ambayo haikujumuisha mswada kwa Ukraine kutokana na mswada wa dharura ili kuzuia kufungwa kwa serikali kuu ambayo iliwakilisha mabadiliko ya kina katika sera. Hatuhisi kwamba uungwaji mkono wa Marekani umevunjwa kwa sababu Marekani inaelewa kuwa kilicho hatarini nchini Ukraine ni kikubwa zaidi, sio kwa Ukraine tu, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba aliwaambia waandishi wa habari alipokuwa akisalimiana na mkuu wa masuala ya sera za mambo ya nje ya Umoja wa Ulaya Josep Borrell. Mkutano wa Jumatatu uliitishwa na Borrell kama wa kwanza wa kihistoria na ulitoa fursa za kushangaza za kupiga picha kwa mawaziri mbele ya bendera ya EU katika mji mkuu wakati wa vita katika mji mkuu.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na mwenzangu Kenneth Bwire hivi sasa anatuletea mkusanyiko wa habari zinginezo duniani leo.
Nigeria imetangaza nyongeza ya muda ya mshahara kwa wafanyakazi wa serikali ikiwemo malipo ya miezi mitatu kwa familia maskini milioni 15 na kusitisha ushuru kwa mafuta ya dizeli. Hatua hiyo inalenga kuepusha mgomo uliokuwa umetarajiwa kuanza. Rais wa Nigeria Bola Tinubu amesema wafanyikazi wa serikali watapokea nyongeza ya naira 25,000 sawa na dola 32 ya mshahara kila mwezi kwa muda wa miezi 6 ijayo. Nyongeza hiyo ni ya chini ikilinganishwa na naira 200,000 ambazo wafanyikazi walikuwa wanataka. Tinubu amesema kwamba hatua ya serikali yake ni muhimu ili kuepusha mfumuko wa bei kuongezeka mara mbili. Hii ina maana kwamba mfanyikazi wa chini kabisa atapokea mshahara wa naira 55,000 kila mwezi ikilinganishwa na naira 30,000 alizokuwa akipokea awali. Kila familia maskini itapokea naira 25,000 kila mwezi kwa muda wa miezi mitatu. Kundi la waasi wa Tuareg nchini Mali limesema kwamba limekamata kambi nyingine ya jeshi kufuatia mapigano yanayoendelea kaskazini mwa nchi hiyo. Kambi hiyo ya jeshi ni ya nne kudhibitiwa na kundi hilo kufuatia mashambulizi ya muungano wa waasi wanaojiita Azawad CMA. Mapigano yamekuwa yakiendelea tangu mwezi Agosti kufuatia kuondoka kwa kikosi cha amani cha Umoja wa Mataifa ambacho kwa miaka mingi kilikuwa kikisaidia kulinda amani nchini Mali. Bila kutoa maelezo zaidi, msemaji wa muungano wa waasi wa CMA Mohamed El Malod Ramadan ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba walikuwa wamedhibiti kambi ya jeshi ya Bamba katika eneo la Gao. Jeshi la Mali limeandika kwenye ukurasa wa X kwamba mapigano makali dhidi ya waasi hao yanaendelea katika eneo la Bamba na kwamba litatoa taarifa zaidi baadaye. Shambulizi dhidi ya kambi ya Bamba linakuja baada ya kutokea mashambulizi dhidi ya kambi za Lere Diora na Borem katika wiki za hivi karibuni, kila upande ukitafuta kudhibiti sehemu za kaskazini mwa nchi hiyo ya Africa Magharibi tangu kuondoka kwa jeshi la Umoja wa Mataifa. Wanasayansi wawili wameshinda tuzo ya Nobel katika tiba iliyotolewa leo Jumatatu kwa utafiti wao uliopelekea kupatikana kwa chanjo dhidi ya virusi vya korona. Katalin Kariko, profesa katika chuo kikuu cha Saga nchini Hungary, na Profesa Drew Weissman aliyefanya utafiti kwa kushirikiana na Kariko katika chuo kikuu cha Pennsylvania wamepewa tuzo hiyo. Thomas Perlmann wa baraza la tuzo ya Nobel ambaye alitangaza tuzo hiyo amesema kwamba wawili hao wametuzwa kwa kugundua chanjo dhidi ya COVID-19. Na rais wa Indonesia Joko Widodo amezindua rasmi treni ya mwendo kasi iliyotengenezwa nchini China. Treni hiyo ina uwezo wa kubeba abiria 600 na itasafiri kutoka Jakarta hadi mji wa Bandung kwa kasi ya dakika 45. Ni sehemu ya mradi wa China wa ujenzi wa reli na barabara. Treni hiyo ina uwezo wa kukimbia kwa kasi ya kilomita 350 kwa saa na imegharimu dola bilioni 7 kuitengeneza. Ilikuwa imetarajiwa kugharimu chini ya dola bilioni 5 na kuwa tayari mwaka 2019, lakini ujenzi huo ulichelewa kutokana na janga la virusi vya korona ambalo pia lilipelekea gharama kuongezeka. Indonesia imekuwa ikitumia treni inayokimbia kwa kasi ya kilomita 142 kwa saa.
Na matangazo yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Na tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya, tutakuwa na taarifa za michezo. Si mwingine mwenzangu Kenneth Bwire bado yuko katika chumba chetu cha habari akipekua pekua kuangalia yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo, na tutaungana naye hapa studio kwa ajili ya kukupasha zaidi. Usiondoke, tutarejea baada ya sekunde chache.
Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia tukupe habari zenye uhakika ambazo zimegonga vichwa vya habari kote ulimwenguni. Na hivi sasa basi tuelekee huko DRC ambako shirika lenye kuhusika na uangalizi wa volkano OVG limefungua kituo kwa ajili ya kuwafundisha vijana, wanafunzi na wakazi wengine madhara ya namna ya kujikinga na volkano katika eneo ambalo limekuwa likikumbwa na tatizo la mlipuko wa volkano mara kwa mara. Austere Malivika anatupa taarifa zaidi kutoka Goma.
Hapa ni kituo cha uangalizi wa volkeno mjini Goma kwa jina la OVG. Wanafunzi wanakutanika hapa kutoka shule na vyuo mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujifunza kuhusu volkeno na madhara yake na namna ya kuishi maisha salama karibu na milima yenye volkeno. Clovis Katenga ni mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Goma.
Kusema kweli, nimefaidika na vitu mingi. Ya kwanza nimejua neno ambayo kila mara tunasikia mazuku mazuku. Nimejua mazuku ni nini. Na nimejua alama fulani fulani ambazo zinaweza onesha eruption ambazo zinaweza onesha eruption avant ikue. Na eruption kama ina iko dia kwa inatokana na nini, vile vyote nimevijua. Nimejua mission ya OVG.
Kituo hiki kinatumia vifaa mbalimbali na teknolojia ya kisasa kuchunguza lava na tetemeko la ardhi na hali ya hewa, kama anavyosema Profesa George Mavonga anayehusika na seismolojia kwenye kituo hiki.
Ni kwamba tuna teknolojia inayoturahisishia kufahamu ni seismolojia muhimu kwa uchunguzi wa volkeno, kwani bila vifaa vya seismolojia huwezi kufanya uchunguzi wa volkano. Ni lazima uwe kwanza na mtandao mzuri na vifaa vya seismolojia vinavyokuwa na jiometria nzuri ili uwe na uwezo wa kupata taarifa sahihi kila dakika. Mfano hapa inaonyesha mahali, kwani ni vifaa vipo makini sana.
Elimu hii inasaidia wanafunzi waishio karibu na eneo lenye milima ya volkeno ambazo zipo hai zinazoweza kulipuka muda wowote kutambua namna ya kukabiliana na tatizo hili.
Mie sa géographe, premièrement najifunza volcan, nijue kwanza ni nini, niiwe effet yayo ku population na importance yayo.
Mwezi wa 5 mwaka wa 2021, volkeno ya mlima wa Nyiragongo ililipuka na kuangamiza makazi na watu na kupoteza maisha ya watu wengi na kulazimisha baadhi ya watu kukimbia mji wa Goma. Mlima wa Nyiragongo ni mmoja wa milima yenye volkeno iliyo hai.
Unajua, sisi ni observatory na tumechunguza milima miwili ya moto inakuwa hatari kwa mji wa Goma. Hiyo milima Nyiragongo inaweza ikaharibisha mji wa Goma na Nyamulagira vile vile, hata naenda kwa national park, ndani ya national park inaweza kakata barabara na kuwa na kinyume kwa mji wa Goma. Hivi tunapenda kuelesha watoto wa masomo, kila mkaji wa Goma, awe kwa primary school, iwe kwa secondary, iwe kwa university, na mkaji wa kawaida anapaswa kuelewa namna ya kuishi na volcano.
Matumaini ya wanafunzi hawa ni kupata elimu na ujuzi unaoweza kusaidia wao na familia zao namna ya kupambana na milipuko ya volkeno. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Na asilimia 60 ya raia wa Kenya wanaishi katika makazi duni huku idadi ikiendelea kuongezeka. Ongezeko hili limechangia ukosefu wa huduma muhimu kama vile maji safi, vyoo, mabomba ya maji, mabomba ya maji taka na huduma za afya, hali ambayo imechangia kuzuka kwa maradhi kama vile kipindupindu. Katika siku za karibuni zaidi ya watu 58 wameathirika.
Zainab Saidi anatathmini uzito wa tatizo hilo na kutuarifu zaidi katika matangazo haya.
Winfred Marure, mkazi kutoka eneo la makazi duni la Kayole jijini Nairobi, ana uchungu wa kumpoteza mume wake kutokana na tatizo la kipindupindu.
Sina usaidizi, watoto ndio hawako nje. Musa alikuwa anafanya kibarua analeta kitu. Huyu ako nje, mwingine wa form 3 ako nje. Sina usaidizi.
Winfred ni mmoja tu kati ya wakazi wengi wa eneo hili la Kayole ambao wanataabika na tatizo la kipindupindu kutokana na miundombinu mibovu ambayo imepelekea wao kunywa maji yasiyo salama.
Hapa ni maji, maji ndiyo itaua watu wengi. Sinasikia hata saa hii watu wako mamarusi wengi sana juu ya hiyo ugonjwa. Kwa hivyo nasema nisaidike. Mzee vile alikufa juu ya hiyo ugonjwa, sasa nimepata shida. Watoto wamekaa nje wanaenda wakitolewa. Kuna mahali alikuwa anatoka, sasa usaidizi hakuna.
Wakati Marure akiyapitia haya, jirani yake Ramadhan Salim ambaye licha ya kumzika mwanao miaka 40 kutokana na kipindupindu, lakini bado hana choo na analazimika kupata huduma hii muhimu kutoka kwa jirani zake.
Mpaka ndoke mbio mpaka kuje kuna mgeni anataka kudai hivyo. Tabu tabu.
Naona hii ni sewage imelipuka hapa.
James Changamu, kiongozi wa mtaa huu, analaumu ufisadi serikalini kuwa ndio chanzo cha wanayopitia wakazi hapa.
Hii njia ya kupitisha maji chafu na ya kupitisha pipe ya kupitisha maji safi zote ziliwekwa pamoja, lakini wakati zilikuwa zinafanyiwa contract, watu wa vibarua ndio walichimba. Kwanza siwe ilipigwa, kitu kilifuata kutoka nyuma ni maji, na mtu anaambiwa chimba hapa, chimba hapa, anaambiwa pana gradient hujaweka, umeweka vibaya, anaenda kuchimba tena. Hiyo sururu inatoboa pipe, lakini asemi, anaweka karatasi hivi anafunikia.
Takwimu za Wizara ya Afya nchini Kenya zinaashiria tangu kuzuka tatizo la maradhi ya kipindupindu miezi 9 iliyopita, takriban watu 200 wamepoteza maisha yao. Japo Wizara ya Afya kwa ushirikiano na UNICEF imekuwa ikitoa chanjo ya kipindupindu, Sultan Matendechere, naibu mkurugenzi mkuu huduma za afya, anakiri yapo mengi zaidi yanayostahili kufanywa.
Pindi watu wanavyoongezeka kwenye mitaa ya mabanda na nini, ndipo utapata tena kuna sasa zile utilities kama vile sewage, kama choo ama zile ile miradi ya kuweza kusafisha choo na nini, utapata kwamba inazidiwa. Kwa hivyo sasa utapata hata maji ambayo inatumika sasa matumizi ya nyumbani labda inachanganyikana tena na ile ya sewage. Kwa hivyo sasa unapata hii ni njia mwafaka ya kuweza kuendeleza sasa maambukizi ya magonjwa kama kipindupindu.
Japo serikali ya Kenya inajitahidi kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa kolera ili kudhibiti maambukizi yake, huenda hili lisiafikiwe, kwani walengwa si wote wanaojitokeza kuipokea chanjo hii. Nikiripotia VOA kutoka Nairobi, mimi ni Zainab Said.
Kuanzia Washington DC Marekani,
Nairobi Kenya,
mpaka Dar es Salaam Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina,
vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa,
siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Africa yenye mafanikio.
Pasi kusahau tafiti.
Kuna mbinu tofauti tofauti za kufikia watu wa vijijini,
teknolojia na mengine mengi.
Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Congo DRC na maeneo mengine Africa Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti America VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya.
Ni jarida la wikendi katika runinga yako kuanzia mwezi huu.
Naam, kwa wale wapenzi wa michezo hivi sasa nampisha mwenzangu Kenneth Bwire apate kutuarifu yale yanayojiri viwanjani. Kwako Bwire.
Asante. Tuanzie na masuala ya tenis ambapo bingwa wa mchezo wa tenis hapa Marekani Coco Gauff amemshinda Ekaterina Alexandrova set mbili za 1-1 kwa alama 7-6 na 6-3 katika raundi ya 4 ya WTA China Open mjini Beijing. Gauff sasa atacheza na Petra Martic, raia wa Croatia. Bingwa huyo wa Marekani ambaye alitawazwa hivi karibuni ameendelea kunakili ushindi katika mechi ya 13 mfululizo tangu aliposhindwa katika robo fainali na Jessica Pegula. Gauff mwenye umri wa miaka 19 Ameshinda mechi 19 kati ya 20 tangu aliposhindwa na Sofia Kenin katika raundi ya kwanza ya Wimbledon. Alexander Zverev atacheza dhidi ya Daniil Medvedev katika nusu fainali dhidi ya ATP China Open baada ya kumshinda Nicolas Jarry raia wa Chile kwa seti tatu za 6-1, 6-7 na 6-3 mjini Beijing. Medvedev ambaye ni Mjerumani alimshinda Diego Schwartzman wa Argentina katika mchezo wa seti tatu 6-7, 6-2 na 6-4. Alimshinda pia Mhispania Alejandro Davidovich Fokina kwa 6-7, 6-2 na 6-1 mwanzo mwa mashindano hayo. Klabu ya soka ya Uingereza Tottenham imeshutumu ubaguzi wa rangi dhidi ya mchezaji wake wa safu ya nyuma Destiny Udogie kupitia kwa mitandao ya kijamii baada ya ushindi wa klabu hiyo dhidi ya Liverpool wa mabao 2-1. Mshambulizi wa Liverpool Diogo Jota alipewa kadi nyekundu baada ya kupokea kadi mbili za manjano alipomchezea visivyo Udogie. Katika taarifa, klabu ya Tottenham imesema kwamba imekerwa sana na ujumbe wa ubaguzi wa rangi dhidi ya Destiny Udogie unaoandikwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya mechi hiyo ya Jumamosi dhidi ya Liverpool. Klabu hiyo imesema kwamba itashirikiana na uongozi wa Ligi Kuu ya Uingereza na ikiwezekana itachukua hatua kali dhidi ya wahusika watakaotambuliwa. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 amecheza mechi zote za Tottenham dhidi ya mkufunzi Ange Postecoglou na kusaidia klabu hiyo kuendeleza matokeo mema ya kutoshindwa mechi yoyote hadi sasa. Bila shaka hiyo ni mechi ambayo ilikuwa na matatizo mengi na lawama chungu nzima. Simone Biles ameandikisha historia kwa kuwa mwanamke wa kwanza kupata ushindi mara mbili wa Yurchenko katika mashindano ya dunia yaliyofanyika Antwerp. Ushindi huo unamfanya Marekani huyo mwenye umri wa miaka 26 kuingia katika nafasi ya kwanza kufuzu awamu zote za mchezo huo. Biles alikuwa akishiriki mashindano ya kimataifa kwa mara ya kwanza tangu kuchukua likizo ya miaka miwili kutokana na matatizo ya afya ya akili. Alirudi kushiriki mashindano hayo kwa kishindo mwezi Agosti aliposhinda mashindano ya US Classic. Amesajili rekodi ya kuruka na kupata pointi 15.266 ambayo inaorodheshwa kuwa ngumu zaidi kwa mwanamke. Ameshinda medali 25 na kuwa mwanamke wa kwanza katika historia ya mchezo wa sarakasi kwa wanawake kufikia kiwango hicho. Naona Maria, wanawake wanaweka rekodi.
Naona mwanamke sarakasi amefanya vizuri kweli kweli. Amefanya vizuri kweli kweli katika michuano hiyo ya sarakasi.
Haya.
Zungumzia kidogo Bwire kuhusiana na mechi za leo.
Unajua kwamba katika ligi ya Uingereza kumekuwa na mabingwa sana muda mrefu wanaitwa Chelsea. Sasa Chelsea iko tabani. Tangu mechi zianze wanagongwa na kugongwa na kugongwa. Sasa mwezi huu wanacheza na vile vilabu ambavyo vina shughuli kubwa, Arsenal, Manchester City. Sasa wengi wanasema jameni, Chelsea wameamuliwa kutandikwa ama ni nini kinaendelea?
Shukran Bwire. Naam, ni hayo tu kwa leo. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho panapo majaliwa. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com.